Danieli alijitambua yeye afanani na wale wengine, alijua alichonacho ni cha peke yake. Nasema lazima ujitambue wewe hufanani na wale. Kwa Danieli alijitambua, alijua hakuna anayeweza kusimama mbele yake. Kwa hata walipokuwa wakisimama walishuka na kuzimika kama moto wa mibani. Danieli alitambua kwamba alichonacho kitamtetea na kumlinda, hakuna anayeweza kukua. Ulichonacho hakuna anaweza kuking'oa na kukinyang'anya. Hata wakiungana wakawa 20, wakawa 50, wakawa 100, wakawa jeshi na jeshi, hawawezi. Hakuna aliyeweza kwa habari ya Danieli. Walikaa wakaandaa mashimo, wakamtumbukiza kwenye shimo, wakaweka na simba wa kummaliza. Wenyewe walijua kwa akili zao na mipango, wote walijua simba mwenye njaa akiona chakula lazima mlalue apoze njaa yake. Lakini kwa sababu ya kile alichonacho kilikuwa na nguvu, akiwezekani, kilitoka ndani kikamkava Danieli. Simba hawakumuona kama Danieli, hawa waliona kama simba mwenzao. Akatoka kwenye lile shimo.